Emily. I think that is the name I've captured well.
Yes. Yes.
Together with our deputy, my mothers and father in presence. Good morning.
Good morning.
I recognize the presence of my brothers and sisters around. My name is Samson Alex Makwata Okia. So many names. But the major name that was recognized is Makwata. You just mention Makwata, Webuye hii inapatikana. I'm an alumni, a student of St. Joseph's. I joined St. Joseph's, I suspect should be 1989 December for registration. Then 90 is when we began, I think grade 1, class 1, not grade 1, class 1. My brothers began here in nursery. That was way back in 90. So the 89, 88 history, tutapata. Usikuwe na wasiwasi, sister. I left here in 1999. Our records are there. We were led by a student, Arnold M. It is Arnold Modinho. He has sent his apologies. He would have been here. He comes from these areas, but he's out of the country, and he's a very big man. Very big man. He's the director of KWS, so we understand. I think he's having his holiday together with the family. But he has sent his apologies, and many others we shall be presenting them. It is necessary. Bure hao wataninyonga kwa group. Otherwise, I represent the group. We are a very big group. And because we chose today to sit with our teachers, we feel happy too. And I'm happy. As we continue with the introduction, it is also good to say where you are. Thank God I passed through Madam Amgune's hands. Alinichapa. I passed through Madam Susan's hands. Tulitandikwa. Then the mother of all vichapos, Madam Ingoi. But we appreciate those canes. We appreciate them because they have made us what we are today. Actually, many other teachers around, we can recognize the works they have done for us. And because of whatever we passed through, some of us decided to take that course. I'm a teacher in Baringo. My mother was telling me to come around. Huku hapana. Huku hapana. Huko ndio kuzuri. So we are there as we see bandits by face. Wacha hii nyinyi mnaona kwa TV. Otherwise, thank you. I want to welcome my brothers and sisters to introduce, and then we shall proceed with the other introduction in the groups. Karibuni sana. I don't want to say from which side, from anywhere. Karibu.
Good morning, everyone.
Good morning.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. I'm so humbled and I'm happy to be here. Nilisoma hapa, nili exit in 1996. Then I went to St. Joseph's Girls, Kitale. Thereafter, I trained IT. Currently, I'm working at St. Joseph's ACK Primary as the secretary to the head teacher. And I'm so, so happy. Madam Tabitha was my head teacher there.
Yes.
And when she left, I felt so bad because I had found my role, my mother, working together. We were working so well, but mambo ya Mungu. So I'm also happy to see Madam Amgune, Madam Suzanne, they taught me, Madam Tabitha. I'm so grateful and we thank God for all this. Thank you, sister, for inviting us. Tutaendelea kushirikiana.
Karibu sana.
Thank you. Majina naitwa Lily Wandera Machasi. Yep.
I believe I'm the next one. Jambo.
Yeah.
Robin Brian Mukhwana is my name. Alumni left this place in 98. She taught me Swahili. You made people believe that I've ever stepped in Coast when I've never gone past Nairobi. Yeah. Because of her, I hate Sheng. I only use English and Swahili. From this place, I went to Kibabii, St. Mary's, then the Nakuru MTC. I'm a scientist. I work in the lab at the hospital. Tumegoma tunarusha mawe saizi.
Which hospital?
I'm here.
Here. Yes, here.
Yep.
In the lab. It's a lab technician.
Yeah, I came, I think, the other year. No, last year.
Last year.
I'm about clocking 2 years in July. I've grown old. I'm now a father of four. My kids are here. When I came looking for a place, I came for third term entry. And I thank God because I'm an alumni. In fact, that was the strongest word. But before coming to this place, I was admiring my kids to pass through where I went through. So the transfer really helped me a lot. I have a boy in grade 8, then grade 4. There's another one, PP2, the other side. I'm a great ambassador of this school out there. In fact, if I'll be allowed, some guys are coming for this term. My brother-in-law's wife has been transferred, and I was really telling them, kujeni niwapeleke St. Joseph's. It's the only school. That's what I say around. It's the only school you are sure of your kids learning.
Yeah.
I thank God for this opportunity. I don't know the agenda of the meeting, but I believe it's a good one because I can see some swallowship behind. While in class 8, this is a thing I'll always remember. Sijui kama bado inafanyika. There's this moment that people keep quiet in class. Sijui kama bado inafanyika. Watu hunyamaza tu sana. Hatujui what usually happens that time. I wish I know today. Then somebody in class said, "Shetani anapita." And we had a very tough teacher, a senior teacher by the name Mr. Waithanje.
Yeah,
I've just been told alienda nje ya nchi. That guy came alituchapa.
And you remember?
But the comrade power ni kama inaanziaga nyuma. We never mentioned the guy who said because hata wengi hatukujua ni nani. But that moment huwa kuna nyamaza tu sana. Hata ukijiscratch watu watasikia. I'm always a man of many words, but I believe we are just beginning the meeting. Tutaongea mingi baadaye.
Asante.
Yeah.
Asante.
Thank you, our sister, walimu ambao ni kama mama yangu saizi. I'm glad to be here. My name is Esther Alo. I was a student here way back in 2002, 2003. Nimepoteza hesabu kidogo. But I'm happy. I'm also a parent in this school, plus the ECD center. And I remember by the time I was coming this side to Webuye, unajua mostly wanasema watoto wengi wanaenda Nairobi. So wakati tulitoka hiyo Nairobi, I remember when I came to Webuye and my late mom could tell me, "You will shop around, but let me tell you, the best school is St. Joseph." And that is where you're taking these grandchildren. So it was not even a debate. I had to come to school. In fact, she's the one who came and admitted my elder girl in ECD. Akaniambia, "Utazunguka hii Webuye, but let me tell you, a Catholic school, you never go wrong. You are in St. Joseph." Me, I had faith in that school and I still have that faith. So it made you who you are. You take your kids there. Professionally, I'm an advocate. And I passed through these beautiful hands. Madam Ngoi, I think in lower primary we were with Mrs. Amgune, then I had to hand over to upper primary. But that time it was upper primary. Tukaenda kwa mikono ya Mrs. Ngoi and Madam Susan here. Na walitushika mkono, tunashukuru madam, we appreciate so much.
At least the English we speak out there came from your input so much, where we make noise sometimes professionally. And we want to thank God for you all. We really appreciate you, and we are humbled to be here. God bless you.
Habari zenu jamani walimu. Kikwangu mimi sijui nianzie wapi. I'm so happy. Yani ninafurahi cause kwangu it's a reason naona ni kana kwamba there's something God anafanya towards my life. Nimekuja, I was about to go. Mi nilikuwa niondoke from I think the day before yesterday because ninafaa kutravel niende nje. Sa kuna kitu tu ambayo ilikuwa inani keep back and I don't know what was the thing. So nikiangalia nafanya hivi, hata mtoto wangu leo ndo unaona naongozana mtoto wangu sababu he's seeing the dad is leaving, because it's the time naanza kubond na mtoto wangu for almost 8 years ndio na bond na mtoto wangu now. So with me kwanza hata nikisema we can sit on the same level, ina maana literally we are doing it wrong. These teachers walikuwa nafaa wakae kwa kiti tofauti na sisi. We are not the same. We cannot be the same. We can never think the same. To me, I'm a Pan-Africanist na niko South Africa. So with me, a parent is always a parent. If we go back to the black book, they say respect your parents for your days to be long. Umeshanisikia? So in short term, nikikaa nikiangalia the way ati mi ni mzazi, no, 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 no. It doesn't mean mi ni mzazi. You still a parent to me. Mimi kwenu ni mtoto tu, ndo maana uliona nilishindwa hata kujizuia vile nikakutana na nikasikia ni kama my heart ikapiga fulani, of which I'm seeing, yeah, anything that I'm planning really it's on the God's track na iko kwa God's lane. So mimi kwa mahali niko South Africa sasa hivi, ninafanya biashara yangu, nimefungua kampuni ya computers. I deal with software na hardware, so we deal with laptops. Nina my own company, alafu I trust familia yenye inanizungukaga. Trust me, Victor is the one who made my logo. Yani uone kuna chemistry ambayo inani mix na watu wangu wa nyumbani. So when I was there, there was somebody, an old man ambaye tuko naye kwenye our society, akaniambia, if Ben you can, ulienda Tanzania, you did best. Umeenda South Africa, you did the best. Why don't you do this to back people at home? So nimekuja hapa at home, nimekaa for 2 months na nikaona, nimejaribu, nimetafuta vijana hapa town, najaribu kuwashikanisha, naambia it's not about money. Nimejaribu kuwaletea paka example ya kuonyesha you can make money even without that capital. It means sitting at home with whatever unakaa ati nina my certificates naenda kutafuta kazi. I don't believe, I don't trust on such things. I believe society is much open, of which unaenda shule knowing that ninaenda kusolve which problems in the society. Alafu ukifika shuleni utakutana na network ambayo sasa huyu anasomea law, huyu anasomea kitu fulani, huyu mimi nasomea kitu fulani. The more na progress, ina maana inafaa ni stick well kwa huku mahali nataka. Nikitoka hapa naendelea naendelea naendelea, it means nitaenda university, of which sasa nikienda university nakutana na watu wenye wako specifically kwa kitu yenye ambacho nakitaka, my dream job. Umeona? Nikitoka pale ina maana I'm coming to solve a problem in the society. So mtu kama huyo, he is doing something in a passion, sio kwamba anaenda kwa kutafuta pesa. Miwa what I trust, pesa inakutafuta wewe, lakini ukisema wewe unatafuta pesa, reason inakuja kwangu, it means kama wewe unatafuta pesa, it means utakuwa mtumwa wa pesa. It means you cannot control yourself. Ah, I cannot leave my work just because siwezi fanya kitu fulani. I cannot embrace my family kwa sababu of my job. Lakini if the job ina maana inakuona thamani yako, it sees your value, then trust me, watakutafuta tu. Let's take for instance general doctors na specific doctor.
Nani analipwa pesa nyingi na nani anafanya smart job? A specific doctor analipwa pesa nyingi and he tells you, "I'll be here in the next 20 minutes, I'll be here in the next 30 minutes." Alafu akuja atakaa na wewe kidogo, consultation 10,000. Umeona? Lakini a general doctor atalipwa 70,000, lakini anatibu mguu, kichwa, tumbo na nini. So with me, I do believe in the concept that we are all trees and we have all different functions. Now God has sent everyone with his function. So the world is rotating around you, not around anyone, around you. It means cell phone companies are here for me to communicate. I'm looking at cars are there for me. They are making for me to travel. I'm being planes are there for me, ni fly nazo. So with me, I think, sister, mimi nitakuconnect na Sister Patricia, and that was my intention of me going to Dar es Salaam. Nilisema, because I'm seeing Webuye, no one understands my theology of what I'm going to, what I want in life. Not even my parents. Nikasema, okay, niliacha chenye niliacha kule, nikasema let me come back and do something of which I'll still be connecting people, sababu ndo kazi yangu, me I'm connecting Africa. So nikasema let me come back and see like what I can do back at home, because those advisors of mine, they told me, "Ben, with this ideology you can bring a change to the society," of which mimi I do believe I'm going to make that change. It's not me ati sio ati sijui nitafanya. Mi najua Mungu akinipa pumzi tu, it means the change is there. Because I have the connection, ability nayo, alafu the money nayo, Mungu amenibariki, I have it, of which I'm going to make that change. So nimekaa nikakaa na vijana hapa nikaona they are not thinking. Everyone has a mindset that mi nataka niajiriwe, mi nataka nifanye kampani fulani. No one is thinking about mimi nataka ni manufacture hii simu yenye hii inatumika, kwa nini isiwe kwa jina langu mimi? Why is it it's not mine? Because the person, the owner of this thing ni mtu kama wewe. Alafu wote we are all child of God, because the Bible tells us we came to dominate. We are not living for them. We came to dominate. So no one should toxicate our minds telling us ati hapana uwezi. You can. You can. When you have a dream. I'm happy because my teachers kama Madam Suzy hapa amesema vizuri, amekuja hapa from 93. And still when sister was talking nilikuwa najaribu ku connect hizi dots, are they adding up? Sababu huyu amesema on 93 ameanza teaching. Wewe ukasema 93 ulikuwa form 2. Umeshanisikia? But she was still laughing, she was still happy because she is not up to mimi nataka kuwa head teacher. She was up to I want to give teaching. Nataka kufundisha, nataka kuwa, hawa ni pioneers. Leo mam, ambapo ukiniona mimi nikimiliki gari yenye namiliki, it means it's not me, it's you. Ukiona namiliki nyumba yenye namiliki, ukiona namiliki akili yenye namiliki. Let's take for instance, tuangalie hata kwa masuala ya imani, ambao wakianza kufuatilia, when they are following where Jesus was, wakati akiwa 12 years alirudi huko na alikuwa amekaa na watu na alikuwa na mindset. Tukirudi nyumba in the Bible, the Bible tells us Yusufu alitokewa na malaika wa Mungu akiambiwa, bana, inatakana ufanyeje, ukamfiche mke wako na mtoto sababu wanataka kumuua na Herode. So it means malaika akamwambia, alimpa instructions. Unajua the Bible tells us alimpa instructions akamwambia, bana, go enda Misri, means go to Egypt. Egypt is in Africa. It means this knowledge that this guy had, despite he was the son of God, but it came from the environment, because with me, a knowledge of something comes with the environment. Ina maana singekuwa na environment nzuri mimi, singekuwa na wazazi ambao wamenilea kwa maadili fulani mimi, leo singekuwa nimekaa na nyinyi hapa. Ningekuwa sijakaa na nikiangalia mimi, si nikisema nashukuru wazazi wangu pekee, wao wamenileta duniani, lakini pia nyinyi ni wazazi wangu, sababu nikiangalia nilikuwa ninakaa 8 months with you, 4 months with them. Sababu ukiangalia tulikuwa tunafunga mwezi wa 4, mwezi wa 8, mwezi wa 11 na wa 12. That's it. Sasa 4 months I'm sitting with my parents, 8 months I'm sitting with you. So knowledge yenye ninayo, is it inatoka kwa 8 months ama inatoka kwa 4 months? Eh? Inatoka kwa 8 months. So I've been with you for 8 months. Umeona? So with me, teachers kwangu, kwanza nafurahi. And that's another reason. Unaona kuna concept ya walimu hawazeeki. Because they are doing what they love. They are doing what they love. Ndio maana to me when it clicks, when someone ati umepata grade gani? Ah, nimepata sijui ni C plus, sijui B. Basi kwa nini usichukue kozi ya ualimu? So if huyu mtu wa C anarudi kwenda kuwa mwalimu, wewe unaichukulia concept ya ualimu ni it's very fake, of which it deserves this grade C hapa ije iwe mwalimu. What are you engineering? Huyu mtoto mwenye anatoka hapo unamuengineer nini? Because huyo grade C ndo anaenda kuengineer mtoto wako. Anaenda kumleta huyo mtoto to produce the A that you want, of which there's no possibility like that. So with me, kila mtu, it's not about what grade, what nini. Na uzuri leo nimepatana na sister. Naweza mwambia sister, on your system jaribu kuangalia pia these kids, what are they for? That's the mentality of these white people outside there. Wanaangalia huyu mtoto ako best kwa nini? Kwa sababu it's not about getting A in maths. It's not about getting an I don't know whatever. Because right now, if you take a monkey na ukaitupa, wacha tuchukue lions, tuchukue lion ambayo ndio the king of the jungle, tuitupe ndani ya bahari. Will it swim? Will it show the power? Will it show? Definitely the lion will see itself as stupid. Alafu ukianza kuijudge ile lion on the concept that you are very stupid, unaanza kumdegrade hii lion, inajiona I'm nothing. I'm nothing to the society. I cannot give anything back to the society. Umeona? Lakini ukichukua hii lion ukairudisha wapi? Ukairudisha kwenye pori. Trust me, wanyama wote watakuwa wanainama hivi. So with me, with an African mind, I just know we Africans, we are all eagles. We are all eagles. Lakini tumefungiwa kwa mazingira ya sisi kama kuku, of which an eagle imekuja ikafungiwa in the concept ya kuku. Umeona? So imelelewa kama kuku, inajijua tu mimi ni kuku, mimi ni kuku. So when someone comes and take that eagle and tell you and tell this eagle, let me tell you my friend, this is not where you're supposed to sit. Nikikuja wewe inafaa ukae above the skies. Ikikuja ikimchukua above the skies ikamwachia, the environment, the society will tell, oh, wanaenda kukua, sijui nini na nini na nini. But when the eagle will be left on top there, when it will come back, ndio itajua, ah, kumbe naweza fly, kumbe ndio inaenda kukutana na his caliber huku juu. Umeshanisikia? And that's the concept of these guys ambao wanatufunga sisi na wanaanzia kuanzia down. They start from down here telling you you are a hen. So you don't need to think that you can fly. You don't think that you can pass the skies. You can be above the skies. So with me, I'm very happy because I'm meeting my beginning. I'm starting my journey. With whatever I've been looking for. Kwangu, unaona kama vile Sulemani anasema ni ilikuwa ni ubatili. Kwangu I'm seeing now it's when I'm starting something that is, this is the focus of my life. So with me, now I do believe God ameniweka on the right track. This meeting, it's on the right track sababu nakutana na wale my mentors ambao walinifanya leo. Trust me, Madam Susan, Madam Amgune, you'll see me on papers. That one, it's not a story. Tutakuja, tutakaa, I'll be there. And in anything that tuta agree today, I'll be there. Kwa Mungu anisaidie, I'll be there. 99%, because 1% namwachia Mungu wangu. Hey.
1% I'll give back to my God, lakini 99% I'll agree with any agenda ambayo watasema of which itawasaidia kizazi na kizazi kingine, of which right now wewe mmetusomesha sisi, that's our first generation. Second generation, naona mtoto wangu ametoka mikononi kwenu na yeye ni hivyo, umenisikia? So of which with me I'm looking back, I want the machine that is dealing with this mindset iwe so powerful. That's why in the pyramid, nimesafiri sana, nimekaa, nimeenda mpaka Egypt. Ukiangalia pyramid kwa chini, foundation yake it's so strong that can hold a stone of 50 million kg hapa juu. And that's the concept ambao wazungu kila siku wanashangaa, how comes Mwafrika alifikiria kitu kama hicho? Tutakuwa brainwashed na kila kitu, but that's the mindset. So with me, I do believe hapa chini ndo the more important place than having a politician on top there that can give us nothing. That can give us nothing. So even if it's a religion, it's about education, it's about everything. Mimi nimependa kwa sababu St. Joseph, it's a Catholic school, but it has carried Indians. It has carried, I don't know, Waislam. They all trust what is given here. Sasa if someone ambaye anasema mimi bana ni Muislamu na ni konki Muislamu, lakini analeta mtoto wake St. Joseph, alafu anakaa na mtoto wake miezi 4, wewe unakaa na mtoto wake miezi 8, nani anaweza impact akili ya huyu mtoto? Unajua ndo sometimes wazazi wanafaa wakawa wafikirie. Mtu anafikiria me sitting with my daughter for a day or two, it can bring a problem. But to me, I think the foundation, and it's high time now, Africa should be looking at walimu chini haswa wa primary. Nimeanza mimi nani hapa nursery school. Nilitoka hapa nikiwa class, tulikuwa namaliza class 4, nikaenda St. Peters. And lucky enough kulikuwa na head teacher anaitwa Sister Patricia. Sister Patricia, I communicate to her kwa kila step ya maisha yangu. Namwambia, sister, I'm making it. Sister, I'm dropping down. Sister, hivi. She knows. Ninawasiliana naye kila saa. Na hata mimi hii safari, mimi I didn't have anything to do in Dar es Salaam. In Tanzania I didn't have anything to do there. Mimi nilikuwa nikimaliza nichukua hapo ndege yangu nirudi South Africa. Lakini nimesema no, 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 no. Because let me go to my roots. And my roots are yule, sababu nilikuwa sijapata kama hii itakuwepo. So I was going to her. So still I'll tell her this is what is happening. Umeona? Na ukitaka any connection of any of her story, be it sahi technology is growing big. Be it unataka video, unataka audio, unataka anything that you want her to say, I can do it freely. I will do it. So I'll be your advocate huko.
Thank you.
So mi naitwa Benson Humphrey. Kwa kitambulisho wangu imeandikwa Benson Fatael, ndio jina langu. ACK nimesomea pia, nimemalizia kule. I have got my CVs there. Either good or bad, it's fine. But now this is Ben, ambapo nimefurahi sana and I'm very happy and I'm a very proud African man. Nimebarikiwa na familia ya watoto wengi sana, of which I want to add as many as whatever so that we can change the world. So yeah, so that's it. Nakaa South Africa, niko Johannesburg. I'm a Pan-Africanist. That's why unasikia na mimi imenifungua kwa sababu I'm traveling in different countries. Leo naweza kukwambia niko South Africa, kesho nitakupigia niko Egypt. Nitakupigia niko Eritrea, sijui nimeenda wapi. Ninazunguka Africa. The 54 countries, because right now we are fighting for the 55th country ambayo tunataka Caribbean irudi Africa. Thank you so much.
Habari zenu?
Nzuri.
I'm very humbled. Hata venye Ben amesema, hata ifai tukuwe tunaongea, nyinyi inafaa mkuwe mahali, alafu sisi tuko chini tunawasikiza.
Hey, that's an African thing.
But it's a privilege.
As a teachers and sister mmetupea tukuje mahali hapa we discuss as a group. It's a good idea. We've been having the alumni, but now we never connected with the teachers. Tukianza na Alex alifanya when things happen like funerals and anything that needs help, Alex alikuwa na stand there, then we raise something, tunasaidiana, but we've never connected with the teachers. Now thanks to Madam Tabitha, yeye alinifunza. Nilianza I think 1995 from nursery, nilikuwa 95 nursery, nikakuja mpaka class 7 nikamaliza. I went to Mewa nikamalizia class 8, but now this is the only school, primary school that is existing. Mewa is not there. So this is now my only primary school that is there. But the impact ilitoka huko chini, kutoka kwa Mrs. Amgune, kutoka kwa Madam Susan, au wamenifunza wote. So nashukuru Mungu kwa kunileta hapa. Mimi together with my brothers wote tulisomea hapa. Nikaenda Kibabii, nikamaliza Kibabii, nikaenda KCA University. Then now I'm doing branding and printing business plus photography. That's my work. So mkiwa na events mnaweza nitafuta.
Sawa.
Asante sana. Nawashukuru walimu wote because that is the base. Hiyo ndio foundation nilikuwa nayo kutoka 1Y mpaka kuja mpaka 7 red. Hiyo singepitia hapa, maybe singekuwa mtu. Ndio hata kama si hii meeting singejua tulikuwa na mwingine Kibabii. No, nilitoka Kibabii, but Robin pia alikuwa Kibabii, but alikuwa ahead of me. But nashukuru sana for everything. Think everything we discuss here itakuwa of benefit to us. We have such things. Kibabii tuko nayo. Then I think Webuye pia tuko na something like that. Tunasaidiana, tunajengana, but now the connecting with teachers, hiyo nayo tumemaliza sasa. Hata AC I think haina. AC iko nayo?
Aina ndio wanataka kuanza.
Okay, I was there. Kwa nini nimemuuliza? There was something they wanted to start, and I was part of them, but I never imagined tungeanza penye nilikuwa, but nilikuwa nataka kuanzisha AC. So naona I was drifting away, but now I'm home. Asanteni sana. Oh, kwa majina ni Victor Were Maumo. Nimekaa hapa tangu primary yote, bado wazazi wako hapa, but they are retired. Wote wame retire, but we are still in Webuye. Asanteni.
Thank you, sis. Tuliacha kidogo so that kumbukane, sababu unaitwa.
Yes. Yeah.